Mpya siwezi kumtaja kwa kirefu, but tumekamilisha mazungumzo nilipokuwa South Africa na hivi karibuni atatambulishwa rasmi. Alafu ya tatu nilipoenda South Africa ni kuongea na baadhi ya waandishi wa habari na kuendelea kujenga brand ya Simba. So siku yangu ya mwisho nilialikwa rasmi kwenye kipindi ya Soka Africa kupitia Super Sport Multi Choice, na ilikuwa show yao ya mwisho kabla ya mwaka mpya, na walikuwa natoa ufafanuzi na summary ya mwaka mzima, na pia walikuwa wananiuliza kuhusu safari yangu mpya ya CEO na maendeleo ya Simba mbalimbali na vipi tulivyojipanga kwa ajili ya hii mechi ya Platinums. So alafu pia nilikuja mapema zaidi kujoin advance party hapa Zimbabwe ili kutayarisha maandalizi kwa ujumla. Sijui kama wana maswali mengine.
Okay, baada ya kuwasili hapa Zimbabwe, vipi maandalizi yalikuwaje mpaka timu inafika hapa?
Nao tumejikaza mno ili tulinde ile heshima ya klabu na yule mchezaji mpya, ili tukitangaza iwe breaking news kwa wapenzi wetu wote. So kwa sasa siwezi kuongelea usajili mpaka tukamilishe mazungumzo na baadhi ya watu.
Okay, mechi ya ambayo tulicheza Nigeria dhidi ya Plateau, mashabiki hawakuona mechi. Wanauliza vipi mechi sasa hivi wataiona?
100% wataona mechi. Tunawapongeza Azam TV, mdhamini wetu, kupambana sana na local broadcaster hapa Harare kuhakikisha kwamba tutakuwa live. Kila kitu imekamilishwa na inshallah Jumatano tutakuwa live kupitia Azam TV saa 10 mchana Tanzania.
Okay, ukitia maswali mengine wanauliza vipi Lwanga amepata kibali ambacho kitamruhusu kucheza mechi ya Jumatano?
Ukweli ni kwamba bado tunapambana kwa ajili ya kibali chake. Tanzania tumefika 80% na bado Federation ya Egypt tumeongea nao wiki nzima na wiki iliyopita pia tumeongea na klabu yake ya zamani Tanta kule Egypt, na tumefika hatua za mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ili kesho kutwa tutapata kibali yake.
Okay, kumekuwa na maneno mengi kuhusu Morrison. Naona mashabiki wengine pia wanauliza Morrison, labda tu ufafanuzi kwa nini hayupo kwenye safari.
Okay, Morrison alikuwa anaumwa vitu viwili, one of them being a small viral infection, ndio maana alitibiwa pale Muhimbili kidogo, na nao anaendelea vizuri, anapambana, yuko kwenye treatment plan, na unavyojua mchezaji akiwa injured au akiwa na homa mbalimbali au akiwa na virus infection, haupaswi kumlazimisha kusafiri kwa sababu anahitaji matibabu. Alafu tukicompare Tanzania na Zimbabwe, Tanzania tumeendelea sana kwenye vituo vya afya na pia tuna uhakika kwa huduma na nini, ndio maana tumemwambia Morrison asubiri aendelee na matibabu pale Tanzania.
Okay, kwa hiyo hali yake kwa sasa inaendeleaje?
Yeah, anaendelea vizuri, niliongea naye jana, na pia kuna dokta mmoja anamsimamia kwa karibu, na tunamshukuru sana mjumbe wetu wa bodi Profesa Janabi kwa upendo wa dhati. Kwa kweli amepambana nje ya kazi zake kuhakikisha Morrison pamoja na wachezaji wetu kwa ujumla wamelindwa kiafya. So asante Profesa.
Okay. Kuna jambo moja ambalo lilikuwepo linaandikwa sana mitandaoni baada ya msemaji wetu kufunga ndoa na watu wakawa wanasema kwa nini hapostiwi, japo naweza nikaelezea kwa ufupi then na wewe labda tuongezea.
Sawa.
Tulifanya kikao kama management na tukakubaliana kwamba hakuna mfanyakazi ambaye atakuwa anapostiwa kwenye page tofauti na CEO na mwenyekiti wa bodi. Hawa watu wawili nje ya wachezaji na technical, hao ndio watu wanaonekana kwenye peji zetu. Kwa hiyo tofauti na hao hakuna mtu mwingine ataonekana. Ndio maana labda kama ni birthday sasa hivi za wafanyakazi ya mtu yoyote inatakiwa iwekwe kwenye IG story na sio kupostiwa kwenye peji. Ndio maana mnaona ilipofika hata kwenye hiyo harusi wengine wakawa wanalalamika kwamba kwa nini hajapostiwa, lakini huo ni utaratibu ambao sisi tumeshaweka kama ofisi. Labda CEO unaweza kuongezea kwenye hilo.
Yeah. Pia ngoja nitoe ufafanuzi. Unajua Simba tumejenga brand kubwa na tunaendelea kuwa step by step. Leo hii kuna mtu kama Gerard Pique anafuatilia Simba.
Unajua kuna wachezaji wako Juventus wanafuatilia Simba, wachezaji wa Arsenal wanafuatilia Simba, na kama tunataka kuwa na kupambana na hizi club kubwa in the future, lazima tuanze to mirror. Unajua ukiwa na role model lazima uanze kuwa mirror. So mi nilikuwa naangalia team za Ulaya, but lazima tuende kiprofessional. Naomba washabiki wetu kupitia ukurasa za Arsenal, ya United, hata NBA teams, LA Lakers, Toronto Raptors, and uangalie vipi wanavyopost na sisi tunajibenchmark kwao. So sisi tulikuwa naangalia how do professional clubs post on social media. Na professional clubs kwenye ma birthdays na harusi, kama mtu akipata mtoto, hizi ni vitu intimate, haupaswi kupost kwenye social media. Tunampongeza Haji kwa kikubwa kufika hatua, kumtakia mema katika safari yake ya ndoa.
Brazilian anauliza ujenzi wa tunaona wanaona kwamba ujenzi wa uwanja wa Bunju kama umesimama. Je, kuna mpango wote ambao upo sasa hivi kuendeleza?
Ukweli ni kwamba haijasimama. Nimefanya trip mbili, unakumbuka nilienda Misri kufanya ziara na Al Ahly na Zamalek, na moja katika mazungumzo ni kujifunza kwenye upande wa ujenzi, but pia commercialize, kutengeneza biashara kupitia ujenzi wa training ground au stadium. Ya pili pia nilifanya ziara nilipokuwa timu ya Azam kujifunza kwa. Alafu ya tatu tumeshaongea na architect kufanya mchoro wa Bunju na pia kuanza kukubaliana kuhusu bei. So tumefikia hatua nzuri na siwezi kutoa ufafanuzi sana mpaka nipate idhini ya bodi, but tumefika hatua nzuri, nimeshapata drawings, tumekubaliana bei 80% na kama nikipata ruksa kwa wajumbe wa bodi then tutaendelea na ujenzi inshallah mwakani.
Hamidu Kisi kutoka YouTube anauliza katika kipindi hichi cha dirisha dogo kuna wachezaji tutawatoa kwa mkopo?
Ndio. Nisingependa kuwataja saizi kwa sababu bado hatujakamilisha mazungumzo na zile timu mbalimbali, but ndio kuna baadhi ya wachezaji wataenda kwenye mbalimbali, but ndio kuna baadhi ya wachezaji wataenda kwenye.
Kutoka YouTube anaomba kupata ufafanuzi kuhusu Kichuya kwa sababu imekuwa inaandikwa na kwenye mitandao mingine, lakini kama club bado hatujalizungumzia hili jambo.
Okay. So issue ya Kichuya ukiniuliza mimi pia ndo imetushtukiza kwa ujumla, kwa sababu ghafla FIFA wanaandika barua, hamna mtu amekuwa kwenye kopi, unaona majina ya watu wawili, mmoja si mwajiri wa Simba. Na tuliposoma ile barua tuligundua kwamba kuna mtu hatujui ni nani alikuwa na mazungumzo na FIFA nje ya ofisi mpaka walifika hatua ile. Na uzuri wa FIFA wanatutendea haki, waligundua tulivyowaandikia kwamba Simba hawajapewa taarifa wala Kichuya wala Namungo. So walivyogundua hivyo wamesema okay, nyinyi mna haki kujua mashtaka yenu ni nini. So tuliwaandikia, tunasubiri mashtaka. Tunapopata yale mashtaka then tunaweza ku appeal. Na kwa sasa kwa sababu ni kipindi cha Christmas na kule Ulaya kuna lockdown na nini, so tunasubiri mpaka wamalize watutumie ile mashtaka, then tutaipitia, then tutafanya appeal. So kwa sasa FIFA wametuandikia email, naomba usubiri mashtaka, na kwa sasa decision yetu haiko final wala binding, haijafika mwisho na hawawezi kutupinga kwa ajili ya walivyoandika mwanzo. So wamesema naomba uendelee na shughuli zenu. Shiza ni mchezaji huru, anaweza kuendelea kucheza. Simba wanaweza kuendelea kusajili, kwa sababu waligundua kwamba hajatutendea haki. Vipi unaweza kumshtakia mtu alafu ajui anashtakiwa kwa ajili ya nini na alifanya makosa gani? Na pia FIFA waligundua walikosea, kwa sababu walianza kucommunicate na mtu sio kiongozi au mtendaji wa klabu, ndio maana wamekaa kimya kwa sasa. So tunasubiri mashtaka, na kwa sasa Simba ina ruhusa ya kusajili na Kichuya anaendelea kucheza pale Namungo.
Okay, Arafat Omar YouTube anauliza klabu ina mpango gani wa kuboresha Simba Youth ili kusudi huko mbeleni tunatumia wachezaji kutoka kwenye timu yetu ya vijana na sio kwenye pesa kwa ajili ya kusajili.
Okay, na kitu ya kwanza tulinofanya nilipoingia mwezi wa 8, nilipokaimu nafasi, ni ku double budget, sio ya Simba Youth but pamoja na Simba Queens. Unajua club za Ulaya ukiangalia, hata leo ukiangalia Jonas kule ametoka wapi? Simba B.
Simba Youth. Na kama unataka kuwa na big national team and big club, lazima uwekeze kwenye youth academies na youth programs. So ya kwanza ni ku double the budget. Ya pili ni kuongea na